Maana nawatuma nyinyi mnisaidie kunitakasa, ili hata huyo ambaye atakuwa anakazana kusema kwamba ni Isha, basi watu waseme kwamba huyu sio yeye kwa vigezo ambavyo nimevitoa.
Sasa hapo kama kuna ukakasi, kwa nini unashindwa kuchukua hatua kwa sababu Nisikilize kwanza swali langu.
Labda unisaidie hatua naianzia wapi?
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwenye sheria yake inaitwa ECOPA, kudhibiti fasihi. Kwa nini wewe usichukue hatua? Kwa sababu wewe ni msanii na ni mfano kwa vijana na watu ambao wanakufuatilia. Kwa sababu kama utachukua hatua, sasa swali linakuja hapo kwamba je, unaogopa kuchukua hatua yataongezeka mengine zaidi? Kwa sababu yamekuwa kama hayana uhakika hivi, sio wewe au ni wewe.
Kwamba kuna connection nyingine.
Lakini kwa kujazia hapo hapo, sasa hivi kumekuwa na kasumba fulani, hasa sana mtandao wa TikTok. Nyie watu maarufu mmekuwa mkizushiwa vitu tofauti tofauti. Kwa mfano mambo ya vifo, umeona juzi kati umeona wanaandikwa sijui ya RIP Hemedi PhD, mara RIP Mzee Yusuf na nini. Kwenye hilo hilo la bro, nadhani kuna namna unaweza kulizungumzia ama kufuatilia mamlaka husika, kwa maana kwamba TCRA na vitu kama hivyo.
Yaani unajua kuna kitu naweza kaa ni kweli ni msanii na kuna vitu natakiwa nivifanye, lakini inawezekana kuna vingine sijui mwanzo wake vinaanzia wapi. Kwa mfano, kuna watu wapo Mwanza, jinsi kwanza mitandao ina nguvu sana. Naweza kusema nyinyi mna nguvu sana, kwa maana kwamba mkiamua kukipeleka kitu mbele, mnakipeleka kwa haraka sana. Mtu anaweza akakosa pesa ya kula, lakini hawezi kukosa hela ya bando. Iwe isiwe, bando lazima awe nalo. Sasa kupitia mitandao tunaweza kuwaelimisha jamii. Sisi kama wasanii tunapenda, baadhi yetu tunapenda kuzungumza kitu ili mtu akielewe, na kama akielewe tunafanya nini? Tunaenda kwenye mitandao kuzungumza. Mtu mwingine anakwenda kinyume na vile ambavyo inatakiwa. Sasa kwa mimi uelewa wangu, ukiniambia sasa hivi naanza ama nianze wapi, kiukweli utanichanganya. Alafu tayari nishavurugwa. Yaani I don't know wapi haswa natakiwa kuanzia kwenye kuandika.
Suna management.
Yeah?
Suna management.
Mi management mimi mwenyewe, uelewe kama bosi kavurugwa.
Sasa
Meneja mimi mwenyewe, msanii mimi mwenyewe, naimba mwenyewe na kuitikia mwenyewe.
TCRA ipo mamlaka mawasiliano.
Vyombo tu tunapigia.
Swali hapa hata Peter analisoma, kwa nini unaogopa kuchukua hatua kwenda mbele? Unahisi kuna mambo yatakuja?
Sijasema naogopa, sio kama naogopa my dear, siogopi, isipokuwa sijui namna ya kuanza. Kwa sababu hata akiniuliza labda sasa kwanza nika download huo mtandao niwe nao, then nimfollow huyo mtu ili niwe na nini. Lakini pointi yangu ni kwamba siwezi kupigana na kila vita. Kuna vita nyingine Mungu tu anakulipia. Hata wewe kuna mtu anakuchukia pembeni, Mungu hampi riziki kwa sababu ya kuchukia tu wewe. Sababu anakuchukia mtu ambaye wewe humchukii, lakini kukosa kwake kula peke yake ni tayari Mungu amempiga. Kwa hiyo mimi natamani tu nimwachie Mungu aweze kuona kama ambavyo vitu vingine nafanya. Kwa mfano nilikuwa natoa, kuna watu huko Mwanza walitangaza nitakuwepo kupitia mitandao ya kijamii, watu wakanipigia simu kama ambavyo watu wameona picha wakanipigia simu. Sasa unaona namna ambavyo tuna nguvu sana kwenye mitandao, na mtu anaenda pale pale kwenye mitandao ndio kwenye kukuharibia. Kwa hiyo sasa niseme tu nitajaribu kufanyia kazi jambo lako, lakini nikishindwa nitamkabidhi Mungu, kwa sababu naamini Mungu ana majibu sahihi na kwa wakati sahihi.
Mimi nitakuelekeza.
Inshallah nitafurahia.
Nadhani tumemaliza.